Saba kila mkoa wa nchi hii. Watu wanamwogopa Samia sasa hivi kuliko wanavyomwogopa Mungu wa mbinguni. Anamwambia Magufuli kwamba wewe ni zaidi ya Mtume Muhammad, wewe ni zaidi ya Yesu. Huko sio kuchanganyikiwa ni nini? Hapo Magufuli nakubaliana naye, hakukosea. Huyu mama hajauza moja, ameuza zote, za kwetu, sio za kwao. Hekta milioni 8 za hifadhi ya misitu ya nchi hii amewauzia tena Waarabu. Huyu waziri wa fedha huyu na huyo mama huyu wenyewe sasa tumuite mama. Mama wameuza bandari zote za nchi hii kwa Waarabu. Watasema hivi, watasema vile, wafanya nini? Wameuza bandari zetu. Hizo bandari zilijengwa na Wajerumani. Wajerumani hawakuwahi kusema serikali yao haiwezi kuziendesha. Zikapokelewa na Waingereza. Waingereza wamekaa nchi yetu miaka 40, hawakuwahi kusema hawawezi kuendesha bandari. Akazipokea Nyerere mwaka 61. Miaka 24 Nyerere hakusema serikali haiwezi kuendesha bandari. Na Mwinyi miaka 10 hakusema hivi. Na Mkapa miaka 10, na Kikwete miaka 10, na Magufuli miaka 6. In fact Magufuli alisema, alikuta Kikwete ametengeneza kamradi kake, alikuwa mpigaji sana yule mzee. Alikuwa ametengeneza kamradi fulani Bagamoyo pale, Wachina wajenge bandari Bagamoyo, halafu waiendeshe kwa miaka 99. Sasa kabla mkataba haujasainiwa, Magufuli akaingia. Magufuli alipopelekewa ule mkataba alisema hivi, maneno yake yako kwenye televisheni, yako ukitafuta utayakuta. Alisema kwa mkataba huu ni kichaa tu, ni kichaa tu anayeweza kukubaliana haya maneno.
Sawa. Mwambie.
Na mimi Magufuli wala hakuwa rafiki yangu.
Sawa.
Hayo matundu ya risasi hayo kwenye hiyo gari na aliyopitia mwilini mwangu ni amri ya Magufuli.
Sawa.
Na nifahamu? Wala hatukuwa tunapendana hata kidogo. Na wala sikudondosha hata chozi alipokufa. Wala. Lakini kwenye bandari alichosema ni kweli. Inabidi uwe kichaa ndio ukubali nchi nyingine ichukue bandari yako moja iikalie, iendeshe kwa miaka 99. Inabidi uwe kichaa. Hapo Magufuli nakubaliana naye, hakukosea. Huyu mama hajauza moja, ameuza zote, za kwetu, sio za kwao. Ameuza za kwetu, sio za kwao. Za Zanzibar hana mamlaka nazo, ana mamlaka na za kwetu. Na hii ni habari nyingine ya muungano, nyie Watanganyika kama hamfahamu. Huyu Rais Samia hawezi kunyang'anya mtu eka moja ya ardhi Zanzibar, hana mamlaka.
Ni ya kwake nchi.
Mnanifahamu? Huku kwetu ardhi yote ni ya kwake. Ameuza, askofu amesema hekta milioni 8 za hifadhi ya misitu ya nchi hii amewauzia tena Waarabu wale wale. Hawezi kugusa kwao, anauza kwetu. Mnanielewa? Bandari ambazo anazifanyia udalali ni za kwetu. Anafukuza watu kila mahali Umasaini huko, ni kilio, ni misiba. Wiki iliyopita, wiki mbili sasa, Wamasai vijiji 9 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro wamebomolewa nyumba zao usiku.
Na magreda ya huyu mama na mapolisi wa huyu mama, ili uwanja wa ndege wa KIA ukabidhiwe kampuni ya Omani inaitwa Oman Airport Management. Kampuni ya Omani ndio inayomiliki uwanja sasa wa Kilimanjaro. Unaelewa? Sio wa Zanzibar, sio wa Pemba, ni KIA. Na ndio maana kwa sababu ya udalali huu wameleta pikipiki nyingi kweli, mtaziona kama hazijafika huku bado. Zimeshafika, eh? Kila mkoa umepewa pikipiki 700. Sio na serikali, sio na serikali, kumbuka hiyo, sio na serikali. Mnanielewa? Pikipiki 700 kila mkoa za mama. Ametoa wapi hela? Ametoa wapi hela? Ametoa wapi hela za kugawa pikipiki 700 kila mkoa wa nchi hii? Mama, umetoa wapi pesa? Kama sio za DP World, kama sio za wale uliowapa misitu ya nchi hii, kama sio hao uliowapa maeneo ya Ngorongoro na Loliondo na wapi, unafukuza watu wetu, unahongwa, alafu unatuletea mapikipiki tukufanyie kampeni. Ni nini hii? Mnataka tusemeje? Mnataka tuwe wapole kiasi gani?
Sema mheshimiwa.
Hiyo pesa umeitoa wapi?
Sema kiongozi, ni za kwetu. Kwani uongo?
Kwa ukiziona zinapita pita, kumbuka. Na wala usije ukasahau. Wala usije ukasahau. Ukiona pikipiki na picha ya mama amekaa na alivyokaa, jua ni hela za kuuzia bandari, ni hela za kuuzia misitu, ni hela za kufukuzia watu wetu kwenye maeneo yao, kwenye ardhi zao, ni hela za kubomolea watu KIA ili KIA ipewe watu wa Oman. Halafu hizo hela zinakuja kutumika kutununulia fulana za 1000 1000 na kutunywesha pombe tulewe tukapige kura huku tumelewa. Sasa haya yote ndugu zangu ni inabidi tuzungumze sasa tunatokaje hapa, sio? Manake kulalamika peke yake haitoshi, au sio? Tunahitaji tujadiliane tunatokaje kwenye hii hali hii. Tunatokaje? Tunatoka hivi. Tunatoka kwa kupigania, sio kuomba. Ukiomba hutakaa upate. Ni Mungu tu ndio amesema omba utapewa. Hawa wa CCM hawa, ukiomba hupati ng'o. Tunahitaji kupigania haki zetu. Wafanyakazi msiojua kugoma, itabidi mjifunze kugoma. Wafanyakazi huwa wanapata haki zao wakiwa na uwezo wa kuzipigania kwa migomo. Usipoweza kugoma, tabaki ombaomba tu.
Wanaogopa kigoma mjomba,
Na usikiogopa, endelea na kikokotoo. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Ukiogopa, kubali kikokotoo. La pili, kwa sisi tusio wakuwa wafanyakazi, kwa sisi tunaonyang'anywa mazao yetu, biashara zetu na nini, tunahitaji tupiganie utaratibu tofauti wa utawala. Iko hivi ndugu zangu, mtu akiwa rais nchi hii, akiwa rais tu anakuwa Mungu. Watu wanamuogopa Samia sasa hivi kuliko wanavyomuogopa Mungu wa mbinguni.
Sema mheshimiwa.
Unanifahamu? Wanamuogopa Samia kuliko wanavyomuogopa Mungu. Kuna shehe mmoja.
Alisema wakati wa Magufuli, yupo nimeona tena kwenye televisheni juzi, anamwambia Magufuli hivi, wewe ni zaidi ya Mtume Muhammad, wewe ni zaidi ya Yesu. Shehe wa mkoa, shehe wa mkoa anamwambia Magufuli kwamba wewe ni zaidi ya Mtume Muhammad, wewe ni zaidi ya Yesu. Huko sio kuchanganyikiwa ni nini? Sasa rais amefanywa Mungu, na amefanywa Mungu kwa sababu kwa katiba ya nchi hii rais ana mamlaka ya kufanya basically chochote anachotaka, na msimfanye chochote. Si ameuza bandari, mmemfanya nini? Si ameuza misitu, mmemfanya nini? Na hela anachota anavyotaka, kwanza anaziita zake. Si amefukuza Wamasai, mmemfanya nini? Anasumbua watu kila mahali, mmemfanya nini? Ameletea wafanyakazi kikokotoo, mmemfanya nini? Na hamjamfanya kitu, kwa sababu katiba ya nchi hii imemfanya rais Mungu. Mungu huwa hahojiwi. Nani anayemhoji rais? Nani? Tunapenda kusema hivi, mpaji Mungu. Mpaji Mungu. Actually, mpaji ni rais. Mpaji ni rais. Mtu akitaka kuwa waziri sasa hivi haombi Mungu, anamwomba Samia. Ukitaka kuwa DC huombi Mungu, unamwomba Samia. Ukitaka kuwa jaji wa mahakama ya rufani au wa mahakama kuu huombi Mungu, unaomba Samia. Ukitaka kuwa mtu yeyote mwenye chochote nchi hii huombi Mungu, unamwomba rais. Na rais akipendezwa anakupa. Hawa mapolisi hawa wametesa watu sana, wamefungulia watu makesi ya ajabu ajabu, utashangaa. Na mimi nimekutana na mtu ametoka Isanga juzi juzi, lile gereza la Dodoma. Anasema kuna Wanyiramba wengi ajabu gerezani, wana kesi za mauaji. Ukiuliza wewe umemua nani? Sasa bwana, mie CHADEMA. Ukiwa CHADEMA utatengenezewa kesi ya mauaji ili msimsumbue Mwigulu Nchemba. Hakutengenezea vijana wa Ndago pale kesi ya mauaji mwaka fulani, miaka ile kabla Kitila Mkumbo hajaunga juhudi za Magufuli. Kwa rais wa nchi hii na watu wake, ana uwezo wa kukutengenezea wewe kesi la ajabu. Hakumtengenezea Mbowe kesi ya ugaidi.